Babangu akaniambia ndakupeana.
I saw the mother of the boy brought the sugar.
Walianzanga nikiwa mdogo sana kuleta dowry, yaani ile ya kubook mtu akiwa mdogo.
Ningetaka kusameheana na babangu iwapo atakubali.
Hii ni vita ambayo haihitaji watu kusimama hata dakika moja.
ADRA Kenya is part of a global network of offices in more than 100 countries. And in Kenya, we have operations for the last 25 years. And we are working primarily in Kitui County, in Mandera County, and in counties around the lake. What do we focus on as programs or projects is we work to prevent the female genital mutilation. And then in the East, we're trying to help people that are suffering from lack of water, because as you can imagine, those are arid lands where rainfall is very, very sporadic. So those are roughly the interventions that we work on. Our team is more than 40 staff members and quite a few volunteers, more than 20. So we work together to help those people to affect change in their lives. Kajiado, we've been helping there as ADRA Kenya for more than 10 years. And it started through our contacts and partners in ADRA Germany, who actually had personal relations with people in Kajiado.
This institution was started in the year 2000. It was started by women from Nairobi New Life Church and some from Kajiado. They rescued some girls from Isiolo and others in Kajiado County. And because of the insecurity in Isiolo, they could not keep the girls there. So through the women from Kajiado Adventist Church, the local church here, they learned that there was a big field that was given to the church, and therefore they talked to the leaders in this church, and they gave them an opportunity to come and build the institution here.
Kajiado Adventist School is being run by the board of management, which we are totaling to 9 members who run the school on a day-to-day basis. Since the school started the year 2000, we had had several boards, and we had the first board, and this one is the second board that we are in place. And what we can say, we thank God for the far that He has taken us because of the projects that we have initiated and brought in to the school.
It started with 14 girls. They were rescued from early marriage and others because of forced FGM. When these girls were brought here, the first thing that was done is to build for them a home, maybe a place for them to live. And after that, the idea of giving these girls education came in. And from there, the women, together with the support of the churches within Central Kenya Conference, they were able to build the dome and a few classes.
Kwa majina yangu ni Jennifer Kereto. Mimi ni volunteer children officer. Nilianza kufanya hii kazi 2006 wakati wa kuona kwamba wasichana wetu wengi wao wanatahiriwa kwa umri ambao ni mdogo na wanapeanwa bado tu kwa lazima na kwa umri mdogo. Na tulipoingia kwa program ambayo kanisa la FPFK walianza, ambayo ilikuwa inahamasisha umma kuhusu madhara ya ukeketaji, nikajikuta ndani ya hiyo mafundisho.
Na kama msichana wa Kimasai ambaye amepitia hali kama hiyo, nilipojua ukweli, hiyo ukweli iliniweka huru. Kwa jamii ya Kimasai, kwanza wanasema ama tunasema, mimi nikiwa Masai, kwamba ili msichana akuwe mwanamke ni lazima atahiriwe. Kwa hivyo kwanza ni kama rite of passage. Jambo lingine, ili uheshimike kwa jamii, maana msichana ambaye hajatahiriwa hapo awali angeweza kusimama kwa jamii, kama kuna mikutano ya mama asimame tu na aongee. So kwa njia nyingine ni kama inaongeza ile dhamana ya msichana. Na pia tulikuwa tunaamini hapo awali wakati wa ujinga wetu kwamba msichana haezi oleka kama hajatahiriwa. So ina mambo mengi sana. Na pia walikuwa naamini pia kwamba ni njia moja ya kutakasa msichana.
We have been supporting the girls, I think more than 100 girls that run away from forced marriages and female circumcision. And through partners in Germany and Austria, we've been helping that center and school with building facilities, with food support, and primarily with school fees.
ADRA has promised to take the girls to the high schools or different colleges depending on their performance. And as we speak currently, because we also have the Wings to Fly through the banks, some of them who qualify to go through that, they also get into the same, whereby ADRA support the rest. And currently, as we speak, we have 14 who are in universities and colleges. We have those who are being supported currently in the high school, we have 28, though the number is going to rise up this year because we have 8 who are going to join the Form 1. ADRA supports the high school and university students fully because they do their shopping and they also pay their fees direct to the institutions. What they send to us as an institution is the shopping money for these girls. The girls do their shopping list, we follow them and then we do their shopping and we pay. Bearing in mind we know resources are limited, and most of the time we sit with them where we are able to manage with what we get, we do manage, and they are doing very well, and we thank God.
Mimi nilipokuwa class 6, sasa wazazi wangu wakaanza kuwa wanataka kunipeana. Sasa sikujua mahali pa kwenda. Juu kwetu kila mtu alikuwa against me. Sasa wakanikataa. Waliponikataa wote, nikasema mi nikaomba tu Mungu akanifungulia njia. Nikaanza kutoka kwetu, sikujua mahali pa kwenda. Nikakuja, nilipokuja, nikakuja Bisil. Nikasikia kuna wamama wanasaidianga wasichana. Sikujua Mama Jennifer. Sasa nilipoulizia nikapata, nikaambiwa. Nilipoambiwa nikaenda kwake. Mama wangu alikuwa amepass nikiwa class 7. Sasa akapass, alipopass sasa baba akabaki peke yake na yeye alikuwa totally against me. Sasa yeye hakuwa hata saa hii hashughuliki na mimi. I'm just alone.
Kitambo kidogo tukianza, haikuwa rahisi hivyo. Haikuwa rahisi hata kidogo. Maana ukeketaji ni kitu ambayo haijaanza jana na ni mambo ambayo ni ya mila. Na kama vile unavyojua kwamba Waafrika wanasema mwacha mila ni mtumwa, Wamasai pia wako katika hiyo kategori. Kuacha mila yao ni ngumu sana. Lakini mimi naweza sema kile ambayo imenisaidia, mimi ni moja katika hii jamii ambayo nimepitia katika hiyo ukeketaji. Na sasa mimi ndio nasema ni mbaya. Tena kuzidisha, niko na msichana. Msichana wangu wa kwanza ambaye ndio wa pili, niko na kijana alafu niko na msichana. Huyo msichana sijamtahiri, sasa amemaliza form 4, ako college. Unajua unapotokea na kuwa mfano bora kwa wale wanaanza kuiga kuona kwamba kweli hawa watu hawatudanganyi.
Baba yangu alikuwa anawapeana wasichana, ukikuwa mkubwa anakupeana. Sasa in the year 2008 tukatahiriwa. Sasa venye babangu aliona nilikuwa mkubwa, akaniweka shule.
Nikafika class 3. Class 3 akasema sasa sina pesa ya kupoteza kuwasomesha wasichana. Nikatoka sasa nikakaa nyumbani. Chief mwingine akakuja akanipeleka shule. Venye amenipeleka nikasoma mpaka class 5. Kufika class 5 nikarudishwa nyumbani. Sasa venye nimerudishwa nyumbani, babangu akaniambia nitakupena. Sasa mimi nikaamua kutoroka nyumbani. Nikatoroka nikakuja usiku. Nikafika mahali inaitwa Inkinye. Sasa venye nimefika hapo nikampata baba mwingine. Nilikuwa natorokea shule ile ya Children Home, hiyo ya orphans. Akaniambia una wazazi? Nikamwambia eh. Akaniambia huwezi pokelewa kwa hiyo shule kama uko na wazazi. Sasa akanidirect nikuje shule. Nikakuja hapa.
Tangu nifanye kazi tumeokoa watoto zaidi ya 300. Hii bisil sahii rescue unit tuko naye, tuko na watoto 167. Kuna wale ambao tumereconcile na wazazi, wachache ambao unaona bado hatujareconcile na wao. Utakuta tunapookoa mtoto ambaye ameozwa mapema, itakuwa ni ngumu kumrudisha mtoto kwa hiyo jamii kama ile mahari yake haijarudishwa. So hiyo ndio maana tuko nao. Na tuko na wale pia ambao wamemaliza college, kuna wale bado wanaendelea. So far tumesaidia watoto zaidi ya 300.
My name is Alice Malaso and nimesomea hapa Kajiado Adventist from 2009. Nilikuja hapa, I was rescued from home and then I came here and I started learning here 2009, and now I have finished class 8. I had 311. My dad wanted me to be married, and I ran away from home and I came to the children's office and they brought me here. I saw the mother of the boy brought the sugar, and after that they were preparing those necklaces and those things for marriage. Yes. And after that I just noticed that I was going to be married and I decided to run away from home.
I came to this school, Kajiado Adventist Rescued Center, in 2004. I was in class 2, very little. I came here due to circumstances back at home. In this school, we were really brought up in a good, good environment. We lacked nothing, actually. We used to be provided everything here, and we never went home. We used to stay here all through our life up to class 8. Okay, after in class 8, I finished my class 8 here in 2010. I got my 323 and went to Enomatasiani High School. There, we were also still being sponsored. And after Form 4, I got my C minor and went to MKU.
Unakuta kwamba mtoto ndiye ako na ile hamu ya kuona wazazi. Maana wazazi hata kama wako na hiyo hamu, ile uchungu ya kulipa mahari inakuwa ni shida. Tena katika jamii kuna wengine ambao hawajakubali eti nitarudishiwa huyu msichana hajatahiriwa, akuja akae hapa kwangu na hajatahiriwa. Sasa huyo tunampatia akae mpaka siku ile wazazi wake watajua ukweli kwamba msichana si eti tohara ndio itamfanya akuwe mtu. Akishapata hiyo ukweli tunamwendea polepole na unakuta wengine wanapokea watoto.
Mom Evelyn and the head teacher, they prepared and we went home and she only found my mom. The dad was not there.
Babangu alikuja 2015. Alikuja hapa. Akakuja akamwambia Madam Mronzi, nimekuwa sasa sina shida na msichana. Akaambia ukimpeana tena tutakufunga. Tukaenda naye nyumbani.
Ningetaka kusameheana na babangu iwapo atakubali.
We are trying to fight a vice that has been entrenched in the Maasai community, which again is becoming very difficult to uproot it. But all what we have done with the several community members who have come on board to assist the school so that we can are able to have good time with these children when they are in the school. Whenever we call the Parents' Day, the parents even Some of the parents come, but not all of them, but some of them come to see what is happening. But they really, really appreciate on what we are doing for these girls. And again, you will find that despite the fact that we are not asking them to pay for the school fees, you'll get that there are some people or there are some leaders in the society, especially even the Maasai community, who comes in, even bringing food items to the girls. This, even if it's not money, it comes even in any other form. They can bring even maize, they can bring even beans, just to the school. Even there are some who bring and they don't have any single children here, because they see what you are doing here is a noble cause that for to help the girl child.
Naweza sema kwa sehemu kuna mabadiliko, lakini kuacha kabisa tunahitaji kufanya kazi sana. Ndio hata wale ambao wanafanya kwa siri waweze kujitokeza, wajue kabisa hii kitu wanafanya kwa siri, kwa sababu sio mbaya. Saa hizi vile tunaongea ni kweli tangu tulipoanza mpaka mahali tumefika kuna nuru gizani. Maana at least unaweza kuta katika community kama hii kubwa ukute kwamba hii jamii ifanye tohara, hii ingine ifanye tohara. Na hiyo ni mabadiliko. Lakini tunataka community yote wafanye nini? Waweze kubadilika. So ni vita ambayo bado inahitaji watu wajikaze, tusikufe moyo, tuendelee kuhamasisha na tuendelee pia kuwafikia wanawake, maana mimi nimeona kama hii vita ya FGM wanawake ndio wako na shida mingi sana. Wao ndio wenyewe, wao ndio wanaumia na wao ndio hawataki kuacha. Maana wanaume ukiwaongelesha wao kwa haraka sana wanapokea, lakini wamama kwa sehemu wanakuwa na ugumu fulani. So ni vita ambayo inastahili tuendeleze, na ningehimiza tu makanisa, mashirika husika wasikufe moyo, tuendelee kuhamasisha umma.
The board has sat the other day, and we have come up with projects for the year 2018, which one is that with the collaboration with the donors at hand, we are coming up with a, we are drilling a borehole early next month, so that it can enable us to run this institution, because buying water for this institution and the water for the Kajiado water is not reliable. We are forced to buy water, which has been very, very expensive.
In the next several years, as ADRA Kenya, we want to focus on raising much more support for our work among Kenyans, for financial reasons and sustainability reasons, but also to raise awareness. We have found that, for example, people in the western part of the country, where it rains quite a bit, are not aware of the lack of rainwater and of the problems that people face in eastern and northeastern provinces. So that'll definitely be one of the goals, is to raise awareness and raise funds locally. And the other one, when it comes, for example, particularly to Kajiado, we want to help the school to stand on its own feet more. So we'll be looking to have interventions and projects there that will generate income for the school itself, so that gradually the girls that are there and the operation of the school as such will be less dependent on external funding.
Personally, I want to appreciate that the work ADRA is doing, because supporting a girl child is like supporting the nation. Where these girls come from, if you visit the areas, it is a very worse situation. And the fact that they have decided to put on their effort and support these girls, they are doing a very great job, because once these girls get education, they go back and give back to the community. We also appreciate the fact that they are supporting them to get education, because the same same girls go back and enlighten their people more.
Nataka kuambia ADRA, nataka kushukuru. Maana kweli kama si wao, in fact hatujui kama tungekuwa tunafanya nini saizi. Pamoja na kwamba unakuta watoto saizi Bisil Primary tuko na watoto wengi ambao wamemaliza. At least ADRA wametuchukulia karibu watoto watano. Na kama wangechukua hatujui saizi tungekuwa wapi, ama hatujui nani ange, maana watoto si wote wako na sponsors, hawana. Utakuta wengine mmoja anachukua, kuna wale ambao wako na private sponsors, na tunaona kwamba wametusaidia sana. Napenda tu kuambia kwamba tunashukuru kwa ile kazi mmefanya. Hata this time naona wanalipa, wanatuma shopping, pesa ya shopping mapema, Na hiyo pia inatusaidia kwamba wale watoto hawatachelewa kwenda shule.
I would like to thank ADRA Kenya because wametusaidia sana, because sahii ingekuwa ngumu kama ADRA wangenichukua nikiwa kwenye nimaliza form 4, sahii ningekuwa tu hustle, singekuwa nimeenda shule.
I just thank God for ADRA. I think if it was not them, I do not know where I could be. And ADRA, they have done a lot. They have been providing for me, school fees, pocket money. I tell you, they have been like my parents kabisa.
Ningetaka kuwashukuru ADRA kwa kazi nzuri wanaifanya, wanasaidia wasichana wengi na pia shule yetu wametusaidia sana.
First, I'll thank ADRA because when I was in primary, you supported us very much. When you see like chairs are coming, we didn't have chairs, we didn't have desks, and you see donated by ADRA, you feel good, there are people outside there thinking.
Our mission at ADRA Kenya is to change the lives of people in need profoundly. So profoundly that in the end they are able to help themselves and help those around them. Today you were able to see a little bit of what we're trying to do to help people in need. You've been able to see girls that are in need of help and how we're helping them. And you have also seen that there is much more to be done. We would love for you to join us in continuing to help those that are less fortunate than us. If you would like to do so, please get in touch with us. The contact information will be mentioned. And if you would like to donate, please do so to the M-Pesa number that will be given.